Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha asubuhi cha Star TV, TumsifuMungu. Ni mara nyingine tena Mungu ametujalia kuamka salama. Inawezekana unajiandaa kwenda kanisani au pengine umetoka kanisani. Mungu ana neno la kusema na wewe asubuhi hii tena katika kipindi chetu. Naomba ufuatane nami ili uweze kupokea kusudi la Mungu kwa siku ya leo. Jina langu ninaitwa Askofu David Mabushi wa kanisa la International Evangelical Assemblies of God. Tupo Shinyanga mjini mkabala na shule ya msingi Jomu, mtaa wa Majengo. Ninakukaribisha sana kwa ajili ya huduma za ibada, nakukaribisha kwa ajili ya huduma za maombezi, ninakukaribisha kwa ajili ya huduma za kiroho. Karibu sana na Mungu akubariki. Sasa napenda kukaribisha kwenye somo letu ambalo tutalishiriki asubuhi ya leo. Somo tunalotaka kujifunza asubuhi ya leo ni juu ya thamani ya wanao. Wanao, kujua thamani ya wanao. Ndugu yangu, wakati mwingine Mungu ametubariki watoto na tukashindwa kujua uthamani, wana thamani gani kwetu. Lakini kwa somo hili litusaidie kuona uthamani wa watoto wetu. Nitasoma somo letu kutoka Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mme wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Nao wakamletea vile vyombo, naye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na wanao. Ndugu mtazamaji, tunajifunza juu ya thamani ya watoto wetu. Kuna watu wanaweza wakaona watoto wako kuwa ni kama watumwa. Tunasoma habari hii ya mama mmoja aliyekuwa na familia yake na mme wake. Mama huyu mjane, mme wake alikuwa amefariki. Lakini mama huyu alipofariki alikuwa amewaacha watoto, alimwacha mama huyu akiwa na watoto na alikuwa na muia. Kwa hiyo akaenda kufuatilia lile deni, na kwa sababu hawakuwa na uwezo, huyu mtu akawaona wale watoto wanafaa kuwa watumwa. Kwa hiyo akamwambia mama ya kwamba, mama, nimekuja kuchukua watoto wangu wakawe kuwa watumwa. Unajua, kwa sura yule mtu aliwaona wale watoto wanafaa kuwa watumwa, lakini mama mwenye watoto hakuwaona wanawe kuwa watumwa. Kwa hiyo jambo hili likamuumiza huyu mama, akaona atafanya nini kwa ajili ya kuwasaidia watoto wake wasije wakaenda katika hali ya utumwa. Kwa hiyo akaenda kwa nabii mtumishi wa Mungu, akamwambia mtumishi wa Mungu shida iliyompata ya kwamba wanawe wanaenda kuwa watumwa, maana marehemu mume wake alikufa akaacha deni na hakuna namna, na huyu aliyekuwa anawawia sasa amekuja awachukue wakawe watumwa. Jambo hili liliuma sana kwa huyu mama, watoto wangu hawezi kuwa watumwa. Ni kweli yule baba aliona hao watoto kwake wakiwa watumwa, watafidia lile deni. Lakini mama hakuwaona watoto wake wanafaa kuwa watumwa, kwa hiyo akakimbia kwa mtumishi wa Mungu, kwa nabii, ili aombe msaada kuwanusuru watoto wake wasiwe watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mtazamaji, tunasoma hivyo, akamwendea. Na alipomwendea huyo mtumishi wa Mungu akamsaidia, akamwambia, sasa mama, ili ujiepushe na hili, nenda kwa majirani zako wote, nenda kwa majirani zako wote na ukatake vyombo, usitake vichache, utake vyombo vingi kadri unavyoweza. Wakikupa vile vyombo, nenda katika nyumba yako, chukua ile chupa ya mafuta iliyomo ndani ya nyumba yako na ujifungie wewe na wanao, na uvimiminie vile vyombo mafuta. Kwa hiyo mama huyu alienda kama alivyoelekezwa na mtumishi wa Mungu, na alipotoka hapo akaenda na wanawe kutaka vyombo kwa majirani waliokuwa wamewazunguka, na wakavipata vile vyombo na wakajifungia ndani sawa na maelekezo ya mtumishi huyo. Kwa hiyo wakaviminia vile vyombo mafuta, wakamimina mpaka vikajaa vyote. Na vilipokwisha kujaa, ndipo mama akamwendea mtumishi wa Mungu na kumwambia kwamba tayari vimejaa. Mtumishi wa Mungu akamwambia, nenda ukayauze hayo mafuta, na yale atakayoyabaki uyatumie wewe pamoja na wanao. Nataka nikwambie mtazamaji wa kipindi chetu pendwa, ya kwamba watu wanaweza wakaona wanao kwamba wanafaa kuwa watumwa, lakini hebu usikate tamaa juu ya wanao. Ona thamani juu ya wanao. Hao wanao wanaonekana kama wafai, wanaweza wakakusaidia siku moja. Tunaona hawa watoto ndio walionekana kama watumwa, ndio waliomsaidia mama yao kuleta vyombo, ndio waliomsaidia mama yao kupata uwezo wa kulipa deni baada ya kupata vile vyombo, na vile vyombo vikamiminiwa mafuta, na vilipomiminiwa mafuta vile vyombo wakapata hela wakalipa lile deni. Nataka nikuhakikishie bado watoto wako ni wa thamani, hata kama wamekutesa, hata kama wamekusumbua, hata kama unaona hawana nguvu, hata kama unaona hawakusoma, bado kwa sababu ni watoto wako, nataka ulinde uthamani wao. Ipo siku watakusaidia. Ipo siku watasimama na wewe katika shida zako, shida ambazo hakuna mwingine anayeweza kusimama na wewe, lakini watoto wako wanaweza wakasimama pamoja na wewe. Hauna sababu ya kuwakatia tamaa, hata kama wameangukia kwenye ulevi, hata kama wamekimbia mbali, usiwalaani. Hao ni watoto wako, hao ndio Mungu amekupa ili siku moja wakusaidie. Tunaona huyu mama, watoto wake ambao walionekana kama wangefaa kuwa watumwa, watoto hawa walikuja kumsaidia yule mama, na siku hiyo mama yule wakaenda na watoto wake wakachukua vyombo kwa majirani kadri walivyoweza, na vile vyombo wakapata, wakavimiminia mafuta, wakapata mafuta mengi, wakauza, wakapata pesa, hata ikaweza kulipa madeni, hata pesa nyingine ikabaki. Hawa watoto wako kuna siku watakuletea na wewe vyombo. Usikate tamaa juu yao. Hawa watoto wako kuna siku watakuletea gari. Hawa watoto wako kuna siku watakujengea nyumba. Hawa watoto wako usiwadharau, usiwapuuze. Wapo wazazi kwa yale maisha ya watoto ambao wamepita, saa nyingine wanawakatia tamaa, wamejitahidi labda kuwatafutia maisha fulani, lakini watoto wakaonekana hawajaenenda sawasawa. Kwa hiyo ni kama wamevunjika moyo, wanaona ya nini, nilipata faida gani katika kuzaa? Nataka nikwambie, mshukuru Mungu aliyekupatia wewe watoto. Kupata watoto ni jambo la baraka. Katika ahadi ambazo Mungu ameziahidi ni kutupatia wana ambao watatuzunguka katika meza, katika maisha yetu. Hao wana siku moja watakuwa msaada. Usikate tamaa kwa maneno ya watu ambao wanaweza wakawa wanawasema watoto wako vibaya, maana wameshakuwa walevi, maana wameshakuwa wazinzi, maana wameshakuwa waovu, wanawasema vibaya. Kumbuka wewe ni watoto wako. Kweli kwao wanaweza wakaonekana wasiofaa, lakini kwako ni wanao. Kuna siku watakusaidia. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha. Kwa hiyo unapomlea mtoto wako, unapomsaidia mtoto wako, kuna wakati utafika atakusaidia, atakusaidia. Usifate maneno ya watu. Kuna siku ya msaada, hao watoto watakuwa baraka. Katika maisha haya usimkatae, usimdharau mtu ambaye Mungu amemweka karibu na wewe. Hao watoto wanapokuja kwako hawajaja bure, Mungu anaweka karibu na wewe ili siku moja wakusaidie.
Watu wanaokuzunguka huwa wanakuwa ni msaada. Tunaona hata mama huyu alipokuwa amekabiliwa na maisha magumu, watu waliomsaidia mmojawapo ni wale watoto, lakini watu wengine waliomsaidia ni wale majirani. Biblia inasema akaambiwa akatake vyombo kwa majirani, watu wanaomzunguka. Kama angekuwa na mahusiano mabaya na majirani, kama angekuwa na maisha mabaya na majirani, labda majirani wasingempatia vile vyombo, au saa nyingine wale majirani wangeamua kumuuzia vile vyombo. Lakini kwa mahusiano mazuri huyu mtumishi wa Mungu aliyokuwa nao, bila shaka walimpa vyombo kadri alivyokuwa anahitaji, wakampa, na vile vyombo vikatumika kwa ajili ya baraka kwenye maisha yake. Nataka niseme watoto wako pia ni chombo, ni vyombo vya baraka, ni vyombo vinavyoweza kutumika juu ya kutatua matatizo yako. Watoto wako usiwavunjikie moyo, hata kama wengine watawaona hawafai, hata kama wengine watawakatia tamaa, walete mbele za Mungu, walete waombee nyumbani mwa Mungu. Usipotee, usivunjike moyo. Wao wamepotea na wewe mzazi unapotea. Usipotee, wewe simama na Mungu, mdai Mungu juu ya watoto wako. Inawezekana watoto wako wamekuacha na hata hujui wako wapi, ni miaka mingi hata huna mawasiliano nao. Nataka nikwambie usiwakatie tamaa, endelea kumuomba Mungu. Mungu atawarejesha siku moja. Mungu atawatumia siku moja kwa ajili ya maisha yako. Mungu atawafanya siku moja wawe baraka. Watoto ni hazina ambayo Mungu anatupatia. Kwa hiyo kwa watu wengine wanaweza wasiwe na faida sana. Kwa watu wengine wanaweza wakaonekana hawafai. Nitakushangaa mzazi kama watoto wako na wewe utawaona hawafai kama watu wengine wanavyoona hawafai. Tunaona mtu huyu aliwaona wanafaa kuwa watumwa, lakini huyu mama aliwaona watoto wake ni wa thamani, akaona hapana, watoto wangu hawawezi kuwa watumwa. Kataa watoto wako kuwa watumwa. Leo tumewaacha watoto wetu wameangukia kwenye madawa ya kulevya, tumewaacha watoto wetu wamekuwa makahaba, tumekata tamaa, tumewaacha watoto wetu wameangukia kwenye ujambazi, tumekata tamaa na kuwaacha. Nataka nikutie moyo, hata kama mtoto wako ameangukia wapi, wewe ni mzazi, unayo nafasi kwa ajili ya maisha yake. Ni jambo la hatari kama na wewe mzazi utakata tamaa. Ni jambo la hatari kama na wewe mzazi utamwachaniza. Na kuomba mzazi, rudisha moyo wako kwa mtoto. Na kuomba mzazi, rudisha moyo wako kwa huyo, ni baraka kwako. Mwambie Mungu, hukunipa mtoto wa mateso kwangu. Mwambie Mungu, umenipa mtoto awe baraka. Tunahitaji kuwaombea watoto wetu. Najua na mimi kama mzazi tuna changamoto kwa watoto, lakini naamini ya kwamba tunapowaombea watoto wetu, tunapowakaribia watoto wetu, tunapowasogelea watoto wetu, basi moyo wa kumrudia Mungu au moyo wa kurudi na kuwaokoa katika uharibifu huwa unawakaribia na wao. Mtoto ni silaha yako, mtoto ni baraka yako. Acha mtoto wako aje awe baraka. Tunachotaka asubuhi ya leo katika kipindi chetu, ndugu mtazamaji, tuombe Mungu kwa ajili ya watoto. Labda mtoto alikuwa amekuacha, mtoto ameenda mbali, mtoto hakusikilizi, mtoto ameonekana hana thamani. Na kutia moyo kwamba usivunjike moyo, bado ni mtoto wako, bado ana thamani ya pekee, bado Mungu anaweza akamrejesha. Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Unakumbuka habari katika Biblia, habari ya mwana mpotevu, juu ya mzee mmoja aliyekuwa na wana wawili, na yule mdogo akaomba urithi wake unaomwangukia, na alipoomba baba yake akampa. Yule mtoto alienda akatapanya mali huko, akatumia vibaya zile mali, lakini baba hakumkatia tamaa mtoto wake. Alipokuwa ameenda huko amehangaika, baadaye baada ya kuwa amemaliza mali zote kwa maisha ya anasa, ikaja tabu katika nchi, ikaja njaa katika nchi. Yule mtoto akafika mahali akazingatia moyoni mwake, akasema, kwa nini nahangaika hivi? Ninakula kwa shida, ninalala kwa shida, lakini nyumbani kwa baba yangu kuna wafanyakazi wengi, nyumbani kwa baba yangu watu wanakula na kusaza. Akasema atarudi kwa baba yake. Huyu mtoto aliporudi kwa baba yake, baba yake alimpokea. Baba yake hakuwa amemkatia tamaa, tena alifurahi kumpata mwanaye. Inawezekana watu wengine walikuwa wamemuona yule mtoto kama mzululaji, yule mtoto wengine walikuwa wamemuona kama mtumwa tu asiyefaa, lakini mbele ya baba yake huyu mtoto alikuwa ni wa thamani. Baba yake alimpokea kwa furaha, akaagiza mwanandama akachinjwa, akafanya na sherehe kwa ajili ya mtoto wake.
Haijalishi watu wengine wanawaonaje watoto wako. Hebu naomba uweke jicho la kipekee sana. Weke jicho la kuwaombea watoto wako. Wanaweza wakabadilishwa na Bwana na siku moja watakusaidia. Hao wanaonekana hawana nguvu ya kukusaidia, siku moja watakuletea vyombo, siku moja watakujengea nyumba, siku moja watakuletea gari, siku moja watakulipia madeni ulionayo, watakusaidia juu ya maisha yako. Kwa hiyo bado tunahitaji kuwathamini watoto wetu. Ndugu mtazamaji, tunahitaji sana kuendelea kumwomba Mungu kuwakabidhi watoto wetu mikononi mwa Mungu badala ya kuwakatia tamaa. Hawa ni damu yetu, hawa ni uzao wetu, hatuna pengine tunapoweza kuwapeleka. Bado tutambue wana uthamani kwetu. Hata kama watakuwa wamekosea, bado Mungu anaweza kuwarejesha. Sisi kama wazazi, wewe kama mzazi, ukisimama kwenye nafasi, bado unaweza ukawarejesha watoto wako. Usivunjike moyo. Inawezekana wameangukia kwenye ulevi, inawezekana kabisa la hata hujui walipo, lakini mkono wa Bwana upo. Mkono wa Bwana unaweza kukusaidia. Tunamwamini Mungu katika kipindi hiki, tunapoenda kushirikiana na maombi, tunapoenda kuomba na wewe. Mungu akusaidie mzazi, Mungu amsaidie mtoto wako na kumrejesha. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Sasa naomba tumuombe Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Bwana awarejeze, Bwana awabariki, Bwana awafanye kuwa msaada katika maisha yetu. Basi nitaomba. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya baraka ya watoto. Watoto ni baraka. Watoto ni neema ambayo Mungu umetupatia. Nakushukuru kwa sababu wakati mwingine tunakosa jicho la kuwatambua, lakini leo unatukumbusha kwa nafasi ya kipekee ya kuwatambua watoto wetu hawa. Inawezekana saa nyingine watoto wetu wameenda mbali na jinsi tulivyotegemea. Mawazo yetu wakati mwingine yamekata tamaa. Lakini Mungu, ninaomba neema yako kupitia neno hili. Naomba na mzazi huyu, mzazi ambaye mtoto wake amekuwa akisababisha maumivu kwenye moyo wake, mzazi ambaye mtoto wake amekuwa ni mzigo, mzazi ambaye mtoto wake amekuwa ni tatizo. Ninaomba na mzazi huyu umsaidie kwa ajili ya mtoto wake. Angalia machozi ya huyu baba, angalia machozi ya huyu mama. Saa nyingine ndio mtoto pekee anayetegemewa. Saa nyingine huyu mama ni mjane na sasa anategemea watoto wake, lakini watoto wamekamatwa na adui. Leo kwa jina la Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, kule walikokamatwa na warudisha katika jina la Yesu, na warudisha kama yule mwana mpotevu. Wafike mahali wakumbuke, wakazingatie katika mioyo yao, wakarejee, wakawe msaada. Bwana, asante kwa ajili ya mzazi. Ninamwombea asikate tamaa. Ninamwombea mzazi huyu asimuone mtoto wake kama ni mtu wa kawaida, bado atambue kuna uthamani kwa mtoto wake. Hata kama alimzaa katika mapungufu yoyote, bado ni mtoto wake, anaweza akawa baraka. Ninaomba haya Bwana nikiamini utatenda na kumbariki baba huyu, mama huyu, na hata mtoto aliyepotea utamrejesha kwa utukufu wako. Naomba haya nikikushukuru katika jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu mtazamaji, nakushukuru sana kwa kufuatana na mimi kwa kipindi chote. Asante kwa kuwa umekuwa msikivu, na tunaamini ya kwamba kuna kitu Mungu atatenda kwa maombi yetu. Tusikate tamaa juu ya watoto wetu, endelee kuwaombea. Mimi ni mtumishi wa Mungu Askofu David Mabushi wa kanisa la International Evangelical Assemblies of God. Tupo Shinyanga mjini. Nakukaribisha sana kwa huduma za kimaombezi. Ibada zetu zipo Jumatano saa 10 jioni, Ijumaa saa 10 jioni, Jumapili kama Jumapili ya leo tutakuwepo saa 3 asubuhi. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea.